Habari. Nchi zinazoendelea zimetakiwa kutafuta rasilimali zake zenyewe za ndani ili ziweze kusaidiana na rasilimali kutoka nchi zinazoendelea ili kuwafikishia wananchi wao maendeleo. Tupate taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Amina Shabani kwenye mkutano unaowakutanisha wadau mbalimbali kwa lengo la kupitia tafiti kuhusu nchi zinazoendelea jinsi zinavyoweza kusimamia misaada kutoka nchi zilizoendelea ili misaada hiyo iweze kuzaa matunda katika maendeleo ya wananchi wote.
They span over the 5 decades. Therefore, it is my hope that the study will provide concrete recommendations on how development finance, either from external sources in the form of aid or trade and investment, or from domestic sources.
Naye mtafiti wa taarifa hiyo kutoka taasisi ya utafiti wa sera ya Repoa, Steven Mwombela, amesema utafiti huo umefanyika katika nchi sita barani Afrika kwa ushirikiano na shirika la utafiti la Ghana ASET na Wizara ya Fedha na Mipango kwa lengo la kuangalia namna misaada ya wahisani inavyoweza kutumika ili kuleta maendeleo katika nchi zinazoendelea barani Afrika.
Ukijaribu kuangalia zaidi yale mabadiliko ambayo yamekuwa yakitokea katika kipindi cha decade moja hivi katika nyanja nzima ya development finance duniani.
Tambua kwamba misaada mingi inakuja katika nchi zilizoendelea, alafu kwa kiasi kikubwa maendeleo mengi yanachangiwa na misaada kutoka nchi zilizoendelea, lakini vile vile tunakubali kwamba matokeo ya misaada hii yanatofautiana kutoka katika nchi moja hadi nyingine.
Nchi zilizofanyiwa utafiti huo ni pamoja na Ghana, Burkina Faso, Rwanda, Uganda, Zambia na Tanzania, ambapo kwa upande wa Rwanda imeonekana kufanya vizuri katika usimamizi na uhamasishaji wa miradi inayotekelezwa na misaada ya wahisani, ambapo kupitia wao nchi wadau wanaokutana wanatarajiwa kubadilishana mawazo na kutoa mapendekezo yatakayowasilishwa katika serikali za nchi husika. Kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Raymond Mtenga wa Channel 10.